Tumeahidiwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhusu kuongeza thamani ya gesi ili kuzalisha ajira nyingi, kujenga viwanda vya mbolea na kadhalika zinazotokana na ile gesi, yote limesimama, yote bila sababu yoyote. Ukiwauliza tatizo nini, basi tuna wasiwasi mikataba hii itakuwa. Sawa, sasa tuchukue hatua hizo, kazi ifanyike. Basi wakaondoka. Nini? Hakuna. Leo kuna kijana hapa nimempa kadi ya chama, amemaliza degree chuo cha usimamizi wa fedha IFM, degree ya uhasibu. Namuuliza unafanya shughuli gani? Sema nauza urembo. Hii ndio hali ambayo sisi mmetufikisha. Vijana wazee, mnahangaika, mnalima, mnafanya biashara, mnawasomesha watoto wenu, wanarudi nyumbani kuendelea kuwa tegemezi, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutengeneza shughuli za uchumi zinazozalisha ajira. Huyu kijana gesi ingeendelezwa hapa, asingekuwa jobless, angekuwa mhasibu kwenye kampuni ya gesi huko. Na CCM hawana majibu ya kuja kuwaeleza, hawana, kwa sababu hawana sababu. Na mambo mengine ni ya kutumia akili tu. Unajua nyinyi Mtwara, hata kama Mungu asingekuwa amewapa gesi, alafu gesi yote wakapewa Msumbiji, kule ambako gesi imegunduliwa Msumbiji, Palmas, Cabo Delgado, kutoka Palmas mpaka Maputo kilomita 3000. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya shughuli za uchimbaji Palmas, kwake yeye ni karibu zaidi kufika makao makuu ya Commercial City ya Tanzania, Dar es Salaam, kuliko kufika Maputo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yale makampuni yote yanaendesha shughuli pale, mji wao mkubwa wa karibu zaidi ni Mtwara. Shughuli zote, supply base yote, chakula, vifaa, chumvi, mafuta na kadhalika, vingekuwa vinatoka Mtwara. Biashara ya Mtwara ingekwenda sana, hata kama msingekuwa mmepewa gesi. Hata hilo CCM hawajui. Sisi Tanzania tumetoka damu kusaidia ukombozi wa damu, tumepigana. Ni tradition. Kama Msumbiji kuna rais, Tanzania ikapata rais mpya, hamalizi miezi miwili, lazima aende akasalimiane na rais wa Msumbiji. Yaani yule mpya aenda kumsalimia yule wa zamani. Kama Msumbiji imepata rais mpya, Tanzania ina rais ambaye yule wa Msumbiji amemfuta, hamalizi miezi miwili, lazima aende kumsalimia. Ndio ndugu tuliokuwa nao sisi na Msumbiji. Niambie, ni lini mlisikia Magufuli ameenda? Bila viongozi kukaa na kutengeneza deals na makubaliano, mtaweza kuifanya Mtwara hiyo supply base ya pale? Si lazima viongozi wakae wazungumze. Umewahi kusikia waziri wa fedha wa Tanzania ameenda Msumbiji? Umewahi kusikia waziri wa nishati na madini wa Tanzania ameenda Msumbiji? Umewahi kusikia waziri wa viwanda na biashara wa Tanzania ameenda Msumbiji? Kama hatuwezi hata kulinda mahusiano ya damu, tunaweza nini? Hii ndio hali ya nchi ambayo tunayo. Na ndio maana sisi ACT tunataka tubadilishe ili kurekebisha mahusiano yetu ya kimataifa, kuimarisha undugu wetu na watu ambao wamekuwa ndugu zetu wa damu, lakini pili kuhakikisha tunafaidika kiuchumi ili kuweza kuhakikisha watu wetu wanapata ajira, vijana wanapata ajira. Mimi nawaambia sisi tushindane kwa hoja. Mimi nije hapa niseme nyinyi hamuwapendi watu wa kusini, na nieleze sababu zangu. Niseme kusini kulikuwa kuna vurugu hapa, wananchi wanagomea gesi. Kwa Nyinyi mkaleta polisi, mkaleta jeshi, mkawapiga watu, mkawafunga watu, watu wengine wakapoteza maisha na bomba mkalijenga. Haya, bomba limejengwa, limefika Dar es Salaam, hamlitumii. Mnaenda kuanzisha kituo kipya Stiegler's Gorge. Sasa kama nyinyi sio watu wenye roho mbaya, ni nini? Ni nini? Bomba la gesi lile mlolikataa likajengwa, sasa hivi linatumika 6% kwa mujibu wa mpango wa maendeleo ya nchi. Ilitakiwa mwaka 2021, mwaka kesho, imebakia miezi mitano, Tanzania iwe na uwezo wa kuzalisha umeme megawati 4,000 kutoka megawati 1,500 mwaka 2015. Kwa lile bomba leo ilikuwa lijenge wapo waweke vituo vya kufua umeme tuweze kupata hizo megawati 4,000 ifikapo mwaka 2021. Na CCM wakaweka kwenye ilani yao ya uchaguzi na wakasema watajenga vituo vya kufua umeme sehemu mbalimbali. Kwa kuna kituo Mtwara, kuna kituo Lindi, kuna kituo Mkuranga, kuna kituo kule Kinyerezi Dar es Salaam. Imeshafika 2020, imebakia miezi mitano. Tanzania mpaka sasa bado inazalisha megawati za umeme zile zile za 2015, 1000 zile zile, kwa sababu waliachana na mradi ambao wameupata kwa kupiga watu, kufunga watu, kuua watu, halafu wakaacha wakaenda kuanzisha mradi mwingine wa Stiegler's Gorge wa megawati 2000. Huu wa gesi ungeweza kutoa umeme mara 10 ya hicho wanachokijenga kule Stiegler's Gorge, lakini wameacha. Na ni chama hicho hicho. Yaani CCM kila wakibadilisha kiongozi anayekuja unafikiri yeye ni chama cha upinzani. Sababu miradi yao ni ile ile, ilani yao ni ile ile, hawatekelezi. Halafu wakasema mimi msiwe na wasiwasi watu wa kusini, tunajenga kinu cha kuweka thamani ya gesi pale Lindi, jimbo la Mchinga, kikubwa, dola za Kimarekani bilioni 30, yaani nusu ya uchumi wote wa Tanzania ulikuwa unaingizwa Lindi pale. Kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi wameiweka. Wamepata rais mpya, wakasema hii miradi haina maana, hawajafanya chochote. Makampuni ya gesi yote yaliyokuwa yamepata gesi huku Mtwara yamefunga visima vyao, yamekimbia, yamekwenda Msumbiji yote. Wengine wanajaribu hata kuuza makampuni yao, yanakosa mnunuzi. Wanasema nani aje kuwekeza Tanzania? Leo unaingia unawekeza, kesho unakamatwa, unatiwa ndani money laundering, unakaa ndani miaka 2. Nani aje kuwekeza? Miaka 5 hakuna ambacho kimefanyika. CCM wajenga hoja, kwa nini wasiambiwe wanaichukia kusini? Mkakaa mkasema haya basi, mmeshajenga bomba lenu na nini, hatujali sisi, ngoja tuendelee zetu na mikorosho yetu. Na nyinyi Tandahimba ndio mnaongoza kwa kulima korosho Tanzania. 60% ya korosho za Tanzania zinatoka Tandahimba. Kaendelea na makorosho yenu, kapata bei nzuri 2016, 2017, mpaka mkataniwa kwamba mnanywesha mbuzi soda. Si mnakumbuka mlitaniwa hiyo? Kumbe hilo sio, kulikuwa haukuwa utani, ilikuwa roho mbaya kwamba watu kwa nini wana hela. 2018 kapata upenyo, kaingia, kavuruga korosho. Mpaka leo naambiwa bado watu wanadai. Wewe bado unadai, hujalipa. Nasikia hata kulipa siku hizi ili ulipwe inabidi utoe rushwa ndio upate hela yako. Haki yako mwenyewe kulipwa ulipwe. Watu wamepoteza biashara. Mmoja bungeni nilikuwa nawaambia, wakasema mbona kuna watu makangomba kwa sawa. Kwamba nyinyi kangomba maana yake nini? Kangomba ni udalali, si ndio? Sababu kangomba anamuunganisha mkulima na mfanyabiashara. Yeye anakuja ananunua, analipa kabisa, alafu yeye anaenda kuuza kwa zaidi kidogo apate kidogo, si ndio? Ni udalali. Sasa simuwape leseni au makangomba.
Ili wawe halali, watoze kodi, wafanye shughuli sawa sawa. Shida yenu nini? Niliwaambia bungeni, maana yake udalali ni biashara halali. Sasa kama mnaona hawa wana shida, maki mzee Mkuchika asema Zitto bwana, unajua wanapima vibaya, wanaina kilo zinasema sawa. Mkiwapa leseni, mtawapa na masharti ya leseni, mtawapa na mizani inayopaswa kupima, watafanya shughuli kihalali. Shida yenu nyinyi nini CCM? Tuambia korosho yote itanunuliwa. Wakaita jeshi, jeshi likakusanya korosho. Itanunuliwa. Tumekaa kidogo tukagundua kuna kampuni ya Kenya imepewa dili, kampuni hewa. Tukawatumia ndugu zetu wa Kenya huko wakafukunyua, tukawaambia nyinyi kampuni hewa. Wakapiga piga Kenya, mwisho kweli kweli hewa. Tukawa tumewadaa. Fanya nini hapa? Wakatangazia tumeuza korosho. Wakati wa taarifa za bungeni tumeuza. Sawa. Tumeuza tani 220,000, sawa. Mwaka huu wameweka taarifa bungeni. Wamejisahau kama mwaka jana walitudanganya. Unajua ukiwa muongo lazima uwe na uwezo wa kumtuhumu. CCM wajenga hoja kwa nini wasiambiwe wanaichukia CCM. Mkakaa mkasema haya basi mmeshajenga boma lenu na nini hatujali sisi. Ngoja tuendelee zetu na mikorosho yetu. Na nyinyi Tandahimba ndio mnaongoza kwa kulima korosho Tanzania. 60% ya korosho za Tanzania zinatoka Tandahimba. Kaendelea na makorosho yetu. Kapata bei nzuri 2016, 2017 mpaka mkataniwa kwamba mnanywesha mbuzi soda. Si mnakumbuka mlitaniwa hiyo? Kumbe hilo sio, kulikuwa hauko utani. Ilikuwa roho mbaya kwamba watu kwa nini wana hela. 2018 kapata upenyo, kaingia, kavuruga korosho. Mpaka leo naambiwa bado watu wanadai. Wewe bado unadai, hujalipa. Nasikia hata kulipa siku hizi ili ulipwe inabidi utoe rushwa ndio upate hela yako. Haki yako mwenyewe kulipwa hulipi. Watu wamepoteza biashara. Moja bungeni nilikuwa nawaambia, wakasema watu kuna watu makangoma kwa sawa. Mwambie Kangomba maana yake nini? Kangomba ni udalali, si ndio? Sababu Kangomba anamuunganisha mkulima na mfanyabiashara. Yeye anakuja ananunua, analipa kabisa, alafu yeye anaenda kuuza kwa zaidi kidogo apate kidogo, si ndio? Ni udalali. Sasa simuwape leseni au makangomba ili wawe halali, watoze kodi, wafanye shughuli sawa sawa. Shida yenu nini? Niliwaambia bungeni, maana yake udalali ni biashara halali. Sasa kama mnaona hawa wana shida, maki mzee Mkuchika asema Zitto bwana, unajua wanapima vibaya, wanaina kilo zinasema sawa. Mkiwapa leseni, mtawapa na masharti ya leseni, mtawapa na mizani inayopaswa kupima, watafanya shughuli kihalali. Shida yenu nyinyi nini CCM? Tuambia korosho yote itanunuliwa. Wakaita jeshi, jeshi likakusanya korosho. Itanunuliwa. Tumekaa kidogo tukagundua kuna kampuni ya Kenya imepewa dili, kampuni hewa. Tukawatumia ndugu zetu wa Kenya huko wakafukunyua, tukawaambia nyinyi kampuni hewa. Wakapiga piga Kenya, mwisho kweli kweli hewa. Tukawa tumewadaa. Fanya nini hapa? Wakatangaza tumeuza korosho. Wakati wa taarifa za bungeni tumeuza. Sawa. Tumeuza tani 220,000, sawa. Mwaka huu wameweka taarifa bungeni. Wamejisahau kama mwaka jana walitudanganya. Unajua ukiwa muongo lazima uwe na uwezo wa